Father God, I am just learning how to pray.
Kwenye ulimwengu wa muziki wa hip hop kuna majina ambayo hayatasahaulika kamwe. Moja ya majina hayo ni Earl Simmons anayejulikana zaidi kama DMX. Sauti yake, rap zake na uhalisia wa maisha yake vilimfanya kuwa rapa kipekee. Lakini nyuma ya mafanikio ya DMX alipitia maisha yenye maumivu, mapambano ya madawa ya kulevya na changamoto za kifamilia. Hadi dunia ilikuja kushtuka baada ya kusikia taarifa chake mnamo mwaka 2021. Hii ni safari ya DMX, msanii nguli wa muziki wa rap duniani.
The nights I cried and called your name out loud, but didn't call you when I was doing good. Too proud.
DMX alizaliwa mwaka 1970 Disemba 18 huko Mount Vernon, New York nchini Marekani. Alikulia kwenye familia maskini akiwa na mama peke yake. Baba yake aliacha familia wakiwa bado wadogo. Maisha yake utotoni yalikuwa na mateso, vipigo na upweke. Kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 7 tu, DMX alianza kukimbilia mitaani na kuishi kama mbwa wa jalalani, jambo ambalo baadaye lilimpa jina la The Dog, na mbwa wakawa sehemu ya utambulisho wake kwenye muziki. DMX alianza kuandika mashairi ya rap akiwa kijana mdogo, lakini hii haikuwa rahisi. Mara ya kwanza kabisa alipokuwa kijana, alinaswa kwenye mtego wa madawa ya kulevya, kitu kilichomsumbua kwa maisha yake yote. Licha ya changamoto, DMX aliendelea kuandika na kurekodi album. Albamu yake ya kwanza ilikuwa It Is Dark and Hell, Hell is Hot iliyotoka mwaka 1998. Ilimtoa rasmi na albamu hiyo ilimpa umaarufu mkubwa, ikiwemo nyimbo kama Ruff Ryder, Anthem na Get Me a Dog. Hii ilimfanya DMX kuwa sauti mpya ya mitaa, sauti ya watu waliokuwa wakipambana na maisha magumu. Baada ya hapo, DMX hakusimama. Alitoa album kama Flesh of My Flesh, Blood of My Blood ambayo ilitoka mwaka 1998, And Then There Was X ambayo ilitoka 1999 yenye wimbo maarufu wa Parts Up, Up in Here. Album zingine zilimfanya kuwa na jina kubwa na kumpa nafasi ya kipekee kwenye historia ya muziki wa hip hop nchini Marekani. Kipindi hiki DMX akawa rapa wa kwanza kufanikisha album 5 mfululizo kushika nafasi ya kwanza kwenye Billboard 200, rekodi kubwa zaidi katika historia ya muziki wa rap nchini Marekani. Mbali na muziki, rapper DMX aliingia kwenye uigizaji. Aliigiza filamu kama Belly iliyotoka mwaka 1998, Romeo Must Die iliyotoka mwaka 2000. Aliweza kuigiza na mwigizaji maarufu Jet Li, na hapa alionekana sio tu rapa bali pia star wa Hollywood. Lakini nyuma pazia, DMX alibaki kuwa mtu mwenye mapambano makali. Alipambana na madawa ya kulevya, ulevi na sheria. Mara nyingi alikamatwa kwa kesi za madawa, kuendesha bila leseni au matukio mengine ya kisheria. Aliingia na kutoka rehab mara nyingi akijaribu kuacha uraibu. Pamoja na hayo, DMX alikuwa na imani kubwa. Mara nyingi aliomba sala hadharani kwenye show zake, na mashairi yake mara nyingine yalizungumzia Mungu, dhambi na wokovu. DMX alimwoa Tashara Simmons mnamo mwaka 1999 na walipata watoto kadhaa, lakini ndoa yao iligubikwa na migogoro ya kifamilia na hatimaye wakaachana. Inakadiriwa DMX alikuwa na zaidi ya watoto 15, wote kutoka kwa wanawake tofauti. March 2021, taarifa zilienea kuwa DMX alipatwa na mshtuko wa moyo uliosababishwa na matumizi ya madawa. Alipelekwa hospitalini White Plains huko New York nchini Marekani. Baada ya wiki kadhaa alipelekwa ICU, na Aprili 9 mwaka 2021 dunia ilipokea taarifa ya mshtuko kuwa DMX amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 50. Kifo chake kilitikisa ulimwengu wa muziki, Mashabiki, wasanii wenzake kama Jay-Z, Nas, Swizz Beatz na Kanye West walimuenzi kwa heshima kubwa. Leo hii DMX anakumbukwa kama nguli wa hip hop ambaye aliwakilisha mitaa na maisha ya kweli, mtu mwenye sauti ya kipekee na energy isiyo na mfano, msanii aliyewapa watu imani na nguvu kupitia muziki wake, hata kama yeye mwenyewe alihangaika na mapambano binafsi. Safari ya DMX ni hadithi ya maumivu, ya mapambano na imani. Ni mfano kuwa maisha ya star hayawezi kuficha ukweli wa ndani, kwamba kila mtu ana mapambano yake. Hata hivyo, DMX aliacha kitu ambacho kitadumu daima, muziki wake na ujumbe wake wa kipekee. DMX amefariki, lakini sauti yake bado inaishi, ikipiga kelele na kuyagusa masikio cha kizazi kipya cha hip hop. Don't give up, keep fighting.